Ushapiga kilomita ngapi?
Mpaka sasa tushapiga kilomita zisizopungua 350.
350.
Naam.
Sasa tunazitafuta kilomita 1000
Na 448.
Bwana, sio mchezo hiyo, ni safari ndefu sana tena kwa kutumia baiskeli. Kihakika lazima ujipange vizuri kabisa. Salum Kizoka, hebu tuelezeni kwanza, kubwa kabisa, lengo la safari hii ni nini hasa kama vijana mlioamua kujiweka pamoja?
Lengo la safari hii ya TwendeButiama ni kumuenzi Baba wa Taifa kwa vitendo. Nikisema kumuenzi Baba wa Taifa kwa vitendo, namaanisha kujitolea. Yaani vijana tunajitoa ili kusudi vizazi vinavyokuja vitambue Baba wa Taifa ni nani kwenye taifa hili. Niliwahi kusema kuwa vijana watoto ambao wamezaliwa chini ya miaka 90 na kitu huko, yani ukimuuliza Baba wa Taifa ni nani, yani uchukue muda mrefu sana labda ufunue vitabu uanze kumueleza. Lakini kupitia huu msafara wa baiskeli kwa kweli tumepata watu wengi ambao wanajaribu kutusimamisha hata njiani kutaka kutuuliza, bwana, tunaona kwenye vyombo vya habari mnaenda Butiama mnamwenzi Baba wa Taifa, ni vipi nyinyi mnalipwa au mna vitu vyovyote mnapata kwenye huo msafara? Tunaambia sisi ni vijana wazalendo ambao tumejitoa kwa taifa letu kumtangaza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama muasisi wa taifa hili, wajue vizazi na vizazi. Unajua kujitolea ni kitu ambacho kutoka kwenye moyo kabisa yani. Si kitu kidogo kuendesha baiskeli kutoka Dar es Salaam mpaka Mwitongo Butiama, kilomita 1448. Ujitolee, unaacha vitu vingi sana hapo, lakini naamini vijana ambao tumejiunga karibu 120 na kitu, tumeacha mambo yetu yote kwa ajili ya kuonyesha ni jinsi gani Baba wa Taifa alipigania hili taifa mpaka ambapo sasa hivi tupo tunatembea kifua mbele. Yaani leo nenda Rwanda, nenda Burundi, nenda taifa lolote lile, ukimweleza ukitaja Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yani unakuta wanamjua kuliko hata baadhi ya Watanzania ambao tuko hapa ndani. Kikweli hiyo inaweza inakufanya mtu ulie machozi ambayo yanaenda ndani ya moyo, yani kuona Mwalimu anajulikana zaidi kwa watu wa mataifa ambao tumepakana nayo na wanamthamini hata kuliko sisi ndani. Kwa hiyo inatusukuma sisi vijana kupelekea kwa vizazi ambavyo vipo ambavyo vimtambui Mwalimu, kuwaonyesha jinsi ambavyo Mwalimu alipambania hili taifa.
Haya, wanaonesha kwa vitendo, wameamua kila mwaka kuhakikisha wanakwenda Butiama kwa baisikeli. Hii ni safari yao ya nne. Mukiza, safari hii mmeamua kubeba ujumbe wa elimu. Hii imekaje?
Tunaposema tunamuenzi Mwalimu kwa vitendo, tunafanya yale ambayo Mwalimu aliyafanya, pamoja na kuelewa jinsi gani aliriski maisha yake, lakini tunaangalia ni vitu gani alikuwa anavifanya. Kitu kikubwa ambacho alikuwa anakisema ni pigana na ujinga. Kwa hiyo sisi katika kufanya hiyo kupigana na ujinga, kwa kauli mbiu ya mwaka huu tumebeba madawati 125 kwa ajili ya shule ambazo zipo Butiama. Kwa hiyo utakapofika pale, tutapeleka kwenye zile shule kwa ajili ya kuwasaidia watu wa maeneo ya Butiama waweze kujijua, kujifunza na kuelewa ili tuondoe ujinga. Lakini vile vile kauli mbiu zetu tunaangalia ni watu wawe na afya njema. Kwa hiyo tunawafanya watu wafanye mazoezi. Kujiandaa na hii safari inahitaji karibu miezi 3 mpaka 4 ya kujiandaa na kufanya mazoezi. Lakini vile vile kuna upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira. Kuanzia mwaka 2019, 2018, 2019, 2020 tumekuwa tukihimiza watu kupanda mazingira na tuna miti zaidi ya karibu 10,000 ambayo imepandwa, kwa sababu kila mtu alikuwa anapanda mti kufuatana na mazingira yake. Kwa hiyo sisi hatumuenzi tu kwa vitendo kwa sababu ya kuendesha baiskeli, lakini kuna mambo mengine ambayo tunafanya mwaka mzima kuhakikisha kwamba Mwalimu aendelee kuishi katika maisha yetu na vizazi vyote viendelee kumfahamu na kumtambua Mwalimu ni nani.